Hello mwanafamilia wa Roby Media, karibu kwenye Mastori Exclusive.
Producer wa mziki wa kizazi kipya S2Kizzy ameweza kuchangia neno kuhusiana na swala la Diamond na Mbosso kuhusiana na wimbo wa Power. So S2Kizzy ameweza kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na hili swala. Kwanza kabisa S2Kizzy amesema wimbo wa Power Mbosso ameuandika yeye kama yeye, hajaandikiwa na mtu yeyote, lakini wakiwa kwenye studio session, namaanisha wakati wanatengeneza nyimbo ya Mbosso, Diamond alifika studio, na alipofika studio kama ilivyokuwa kawaida ya wasanii wakiwa studio, kama kuna mwenzao wanafanya mziki, wanarekodi au wanafanya kitu chochote kile, wanavyosikiliza huwa wanachangia mada kulingana na kinachoendelea. Kwa hiyo wakati wanatengeneza wimbo wa Power, Diamond akawa ametoa mawazo juu ya nyimbo ya Power kwamba Mbosso ungefanya hivi, ungefanya hivi, naona inaweza ikakaa sawa. Hakuchangia tu Diamond, wasanii wengi walikuwepo wakati wa matengenezo ya nyimbo ya Power. Kwa hiyo Diamond ni mmoja wa watu ambao walichangia ushauri kwa Mbosso, lakini hawakuandika wimbo wa Power. Mwenye aliandika wimbo ni Mbosso mwenyewe. Wao walichangia tu mawazo jinsi ya ufanyaji, jinsi ya utengenezaji wa wimbo, na Mbosso alichukua mawazo ya wasanii wote waliokuwepo pale studio pamoja na producers S2Kizzy na kuyafanyia kazi kwa ufasaha na kuongeza idea zake binafsi zaidi, ndivyo ikaja kupatikana nyimbo ya Power. Nyimbo ya Power baada ya kupatikana imeanza kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, pamoja na dansa wake ya Viora, nyimbo ikawa inazidi kuendelea kufanya vizuri, kufanya vizuri, kufanya vizuri. Yes, ndio amekuja kujitokeza haya ya Power. Lakini hayo ni maneno ya S2Kizzy, nimemnukuu akizungumza hapo kwamba Diamond alihusika kwenye ushauri, si kwenye kuandika. Kwa hiyo mambo mengine hawezi kuyazungumzia ndani, yaweze kawa labda pengine kuna kitu kingine, lakini kwenye swala la wimbo wa Power anakataa kabisa kwamba Diamond hajashiriki kwenye kuandika nyimbo ya Power, ila tu kachangia mawazo kama ilivyoada kwa wasanii wakiwa studio. Lakini pia tukiachana na S2Kizzy, pia Baba Levo ameweza kuzungumza kuhusiana na hii issue ya Diamond pamoja na Mbosso. Baba Levo imeonekana yeye kama ndo sababu ya mgogoro wa Mbosso na Diamond au tofauti ya Diamond na Mbosso, kwamba chanzo ni Baba Levo ambaye alichangia neno au alicomment kwenye page ya Bongo 5. Lakini Baba Levo kupitia chombo chake cha habari 7 Media ameweza kufunguka ukweli kuhusiana na swala zima, na mnukuu, Baba Levo amesema kwamba nyimbo ya Power ni ya Mbosso. Mbosso ni msanii mwenye uwezo mkubwa, anafanya vizuri, na yeye kama Baba Levo hajasema popote au hajasema sehemu yeyote kwamba pengine Mbosso Diamond ametengeneza nyimbo ya Power au Diamond ameandika nyimbo ya Power. Yeye anadai kwamba yeye alichokifanya ni kumkosoa presenter wa Bongo 5 kuto kutumia wimbo wa Power kumongea Diamond au kumsema Diamond vibaya. Huo ni uchonganishi. Baada ya yeye kusema hivyo, anadai kwamba presenter huyo au mtu ambaye anahusika na usimamizi wa akaunti za Bongo 5 kuanzia page hadi akaunti za Instagram aliscreenshot comment ya Baba Levo na kuiposti tena, halafu kisha kaiongezea caption pale chini kwenye ile comment kwamba Diamond amehusika asilimia kadhaa kwenye wimbo wa Power, Baba Levo. Mbele yake kaandika jina Baba Levo kwamba watu wajue kwamba ile comment ni ya Baba Levo, na swala la kwamba Diamond amehusika kwa asilimia 50 au zaidi kwenye wimbo wa Power ni Baba Levo kazungumza. Umeona?
Baada ya muda tena kidogo Baba Levo anaongea kwamba baada ya hivyo watu wakaja juu na nini, wakawa na nyimbo nzuri, mbona Mbosso tunaamini ana uwezo mzuri, Diamond amehusikaje na nini. Na wengine baadhi wakaona clip ya studio session, watu wakaanza kuamini kwamba inawezekana Power Mbosso hajaandika mwenyewe na nini, lakini ukweli kwamba Mbosso kaandika mwenyewe, ila kitu ambacho kimetokea Baba Levo ndo ameweza kufunguka ukweli kwamba ilikuwa hivi. Kipindi Mbosso ana mipango ya kuachia EP yake, amekuwa akimshirikisha Diamond kila kitu, kuomba ushauri na vitu kama hivyo. Lakini pia uzinduzi wa EP ya Mbosso Room Number 3 ilitoka au ulifanyika kipindi ambacho Diamond alikuwa yupo Marekani au Uingereza, akiwa kwenye safari zake za kazi wakiwa na Baba Levo. Umeona? Afu baada ya matukio hayo kutokea kwamba Diamond yuko Marekani, mwitikio huko Ulaya Diamond anampokeaje na nini, halafu huku Mbosso amepokelewaje. Kwa huyu presenter Bongo 5 yeye alichokifanya akachambua matukio haya mawili, akayachambua ili kumpata mtu ambaye ni bora sana kwa kipindi hiki kulingana na mtazamo wake. Kwa hiyo alivyochambua tukio la uzinduzi wa EP ya Room Number 3 ya Mbosso na tukio la Diamond anavyopokelewa huko nje, yeye akaamini moja kwa moja kwamba wimbo wa Power pamoja na EP nzima ya Room Number 3 ni bora kuliko hicho ambacho anakifanya Diamond huko nje. Na Mbosso ni msanii mkubwa kumzidi Diamond kulingana na matukio haya kwamba Diamond yuko nje, Mbosso yuko ndani. Nani yeye, yani ameangalia mwitikio wa watu na nini kwamba Mbosso amekuwa ni mtu mkubwa na nini. Hivyo ndio uchambuzi wake aliofanya. Na baada ya kuchambua hiyo, kutengeneza hiyo content ya uchambuzi na kuipost, Baba Levo ndo akaja kuicomment kwamba huo wimbo wa Power unaozungumzia, unaotumia kumchambua Diamond, kutengeneza utofauti kati ya Mbosso na Diamond, ujue kwamba ukiwa wimbo huu upo studio, Diamond alichangia mawazo, Diamond alihusika. Hakusema kwamba Diamond aliandika huo wimbo au Diamond alihusika kwenye kuandika huo wimbo. Anadai kwamba yeye Baba Levo aliandika kwamba Diamond anahusika kwenye nyimbo ya Power au alihusika kwenye nyimbo ya Power ambayo wewe presenter Bongo 5 unatumia kumchambua Diamond au kumsema Diamond kupitia wimbo wa Power. Au ndo alikuwa maneno ya Baba Levo. Sasa huyu mtu wa Bongo 5 yeye ali screenshot tena taarifa Baba Levo afu kaenda kuitumia vile yeye anavyoitumia, jambo likazuka bwana. Umeona? Na baada ya jambo kuzuka, Mbosso alikuwa hajaongea kitu chochote kile. Umeona? Alikuwa hajaongea kitu chochote, hajaonyesha kitu chochote hivyo. Mbosso akawa na interview East Africa. Alipokuwa kwenye interview East Africa aliulizwa kuhusiana na hili swala kwamba una nini cha kumjibu Diamond au cha kuongea kulingana na alicho comment Baba Levo kwamba Diamond amehusika kwenye Power. Mbosso akajibu kwa shout kwamba mimi siwezi kumjibu Diamond na mheshimu, labda itokee Diamond mwenyewe ndo ameongea hivyo. Kwa pale alidhihirisha kwamba amechukizwa au na nini, yani hivyo ndo ugomvi ulivyoanzia, kwa sababu Mbosso yeye kulingana na swala alivyoulizwa kwenye interview ilikuwa na majibu mawili, ndio au hapana, au amehusika au hajahusika, kwa sababu aliulizwa kwamba Diamond amehusika kwenye wimbo wa Power, kwenye uandishi wa wimbo wa Power, yeye ilibidi ajibu hajahusika au kahusika, au ilibidi aelezee Diamond alisaidia nini kwenye Power, lakini yeye alijibu tu mimi siwezi kumjibu Diamond ikiwa Diamond hajaongea kitu chochote. Hii kitu ikamkera sana Diamond, kuonyesha kwamba presenter tu Bongo 5 kaanzisha jambo, Mbosso naye amereact vibaya hivyo na nini, anakuja nijibu mimi kivipi? Halafu na ikumbuke kwamba kipindi hicho hicho kabla ya mengine hajatokea, ni muda mfupi tu Diamond alikuwa ametoka kuongea kwamba yeye hana msemaji wa Wasafi wala hana msemaji wa familia yake wala wa mambo yake. Kwa Yeyote atakayosema mambo yake au masuala ya familia yake apuuziwe tu. Kwa Diamond alichukizwa na kitendo cha Mbosso kuto kupuuza maneno ya watu wengine ikiwa yeye hajazungumza kitu chochote. Kwa Diamond naye akaja kwenye Insta account yake akaandika nyaraka zake pale zinazohusiana na Mbosso na nini na nini hivyo kaongea, lakini Diamond kiukweli amepanic kulingana na Mbosso kukaa chini kufikiria, kuangalia changamoto iko wapi, mapungufu yako wapi. Ni kweli Power akaandika yeye, ni kweli Baba Levo amecomment kwenye page, lakini ilibidi angalie kwenye sababu ya Baba Levo kucomment ilikuwa ni nini. Kwa hiyo kwa hapo tukikompea maneno ya S2kizzy, maneno ya Baba Levo, tunakuja kupata picha kwamba Diamond na Mbosso hakuna sababu yoyote ya kuendelea kuwa na mtafaruku, kuendelea kuwa na tofauti yoyote, wala Baba Levo asichukuliwe vibaya, ila mtu ambaye akuzungumzia vibaya ni huyu presenter wa Bongo 5 ambaye alifanya huu uchambuzi. Huyu ni mtu ndo anastahili kuzungumzwa vibaya au anastahili kuonyeshewa vidole. Yes, langu jina ni Mr. Roby au waweza niita Robert Andreas, ni presenter Roby Media. Asante sana kwa kutufuatilia, subscribe channel yetu kwa taarifa zaidi. Asante, mpaka wakati mwingine tena hapa hapa.